Allahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ali wa sahbi alghurri almayamin. Rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Enyi waja wa Allah, vipenzi wa Mtume Muhammad, ni furaha kubwa isokuwa na mithili kwangu kama Jamali leo, lakini kadhalika kwa habibi wangu Harun. Tuna furaha kubwa kwa jambo ambalo kijana wetu tulomuasisi amefikia yale ambayo yalibashiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilmu yenye manfaa ndio hii tunayoiona leo. Nimepata dakika chache niweze kusema machache. Wazazi, tumkumbuke Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alojaaliwa na Mwenyezi Mungu kuishi miaka karibuni 99 hakupata mtoto. Mwenyezi Mungu akaja kumpa mtoto Ibrahima kwenye umri wa usheikhun, akapata mtoto. Baada ya kumpata mtoto yule, Mwenyezi Mungu anampa mtihani tena. Ibrahima anaambiwa mchinje mwanaye. Ibrahima anakwenda kumtaka ushauri mwanaye, mtoto anasema ya abat if'al ma amaraka Allah satajidni insha Allah minasabirin. Nini alichokifanya Ibrahim? Ibrahimu akatekeleza lile aliloamrishwa na Mola wake. Kwa sababu gani? Baada ya Ibrahima kuhitaji kutekeleza lile, Mwenyezi Mungu akamteremsha Sayyidina Jibril min aljanna ma'al kabsh, akamletea kondoo. Kisha akamwambia Ibrahima, Mungu alikuwa anakupa mtihani tu, unampenda mwanao au unampenda Mungu alokupa mtoto huyu?